Hi guys, Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuwaonyesha upishi wa mbaazi za kukata. Upishi huu unaenda vizuri kwa kulia na chapati, maandazi, mkate. Kama utapendelea pia unaweza ukalia na wali. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata tu ni maelekezo na uwe na mahitaji yake husika, na mahitaji yake ni machache mno ili uje kukamilisha upishi huu. Haina mahitaji mengi kabisa. Niwakumbushe tu guys, msisahau kushow love katika channel yangu kwa kulike video zangu na kusubscribe kama bado huja subscribe. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa hakikisha umechemsha mbaazi zako mpaka zimeiva kabisa. Mimi natumia kopo, zimeshaiva kwa haina haja kuchemsha. Naendelea tu na process ya kuweka kitunguu maji na kitunguu swaumu. Na baada ya hapo utachukua chumvi, utaweka kiasi, na pia utachukua binzari ya manjano utaweka kama robo kijiko cha chai, then changanya vizuri na utafunika. Kama utakuwa umepika mbaazi zile nyingine, hakikisha process hii unachemshia na tui maji kiasi tu ili vitunguu vipate kuiva mpaka vikaukie. Then chukua tui bubu, bandika katika sufuria nyingine kama unavyoona, utaweka chumvi tu kidogo, na baada ya hapo utachemsha tui hili mpaka litakapochemka. Na hakikisha usiachie mkono kwa kuepusha kukatika tui lako, na ikishachemka utazima na kusubiri mbaazi zako ziwe tayari. Na kama unavyoona mbaazi zetu zimekaukia. Mimi napenda mbaazi zikaukie, zisiwe na juice aina yoyote ndani yake. Na baada ya hapo nitaziepua na kuweka katika chombo husika kwa ajili ya kuja kuweka tui juu yake. Na kama unavyoona hilo ndo tui langu, kwa hiyo utalimwagia juu kama hivyo. Hakikisha tui linakuwa la kutosha ili kukompensate, kwa sababu mbaazi umezikausha, ukompensate iwe na rojo rojo kiasi. Ukiwa unakuja kula kama hivyo una enjoy kabisa. Kwa hiyo huu ndo upishi wa mbaazi za kukata. Look at that. Sina la zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama utakuwa na chochote cha kuniuliza kuhusu upishi huu, tutasikilizana tena wakati ujao. Muwe na siku njema. Kwaherini.